Bwana asifiwe.
Amen.
Asante, tunaenda na matangazo yetu ya leo. Matangazo yetu ni kwamba, tangazo la kwanza, Yesu Kristo ni Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asante. Tangazo la pili, tunapenda kuwakumbusha watu kuhusu pesa za rent. Mpaka sasa hivi hatujapata ripoti ya mwezi wa 4. Sijui anayekongoa pesa hizi hajatupa ripoti. Halo. Mkongoaji yupo?
Hello.
Okay. Tutaonana baadaye ili atupe ripoti. Tangazo letu la tatu
Our third announcement,
ni kwamba watu walioshiriki ibada siku ya leo
it's about the people who are here today.
ni wanaume 15,
15 men,
wanawake ni 13, watoto wetu walikuwa 18.
13 women, 18 youth.
Kwa hiyo sote kwa jumla tulikuwa 46. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na matoleo ya siku ya leo
The charity for today,
ni sadaka zilikuwa dola 278.
all in total was $200.
Shukrani tumepata dola 20.
Thanksgiving was $20.
Cha kumi tumepata dola 90.
10% was $60.
Zote kwa jumla tumepata dola 397.
All in total was 397.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia tunajulisha kwamba
Also, we'd like to inform people
leo ni siku ya Pasaka, na baada ya ibada hili tutakuwa na karama ya pamoja,
today is the Easter, and after this service, we're all going to come together.
na hiyo karamu tutaenda kuifanyia kwa pasta wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
After the service today, we're all going to come together and go to the pastor's house and
Tutaenda kuchangia chakula,
we're all going to eat together.
tutakuwa kule kwa pasta wetu sisi wote,
We will all meet at the pastor's house
ili twende kula chakula cha Pasaka.
so we can all eat for Easter.
Nadhani kila dereva atapata address ya kwenda kule.
All the driver will be giving the address of pastor house.
Tangazo letu la sita
Our sixth announcement.
ni kusema kwamba leo tuna meza ya Bwana
Today we have the mass of
kama tunavyoiona hapo, imeshatayarishwa, na najua kila yeyote ambaye amebatizwa
those who have already got baptized. It has already been prepared. It's for those who have already got baptized.
amekuja anajitayarisha kwa kula meza ya Bwana.
That already came
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kisha ibada tu dakika 2, tutapana dakika 2 kwa kila mtu ajioje,
after the service. We're going to have 2 minutes for those who have already got baptized.
na baadaye tutaingia kwa haraka haraka ili tumalize hayo mambo.
And then we're going to come back. And then we're going to finish.
Tangazo letu la saba,
Our seven announcements.
baada ya karamu zote ambazo tutazifanya,
After everything that we're going to do today,
tutakuwa na kikao huko huko kwa pastor, ambapo tutapanga programu ya mwezi wa 5 mzima.
we're going to have a meeting at Pastor House. That's where we're going to come together and discuss about May.